Sasa hapa angepita. Na wagari huyu hapa huyu anatoka, huyu atoke, gari kubwa hana shida.
Bajaji ilikuwa na overtake kushoto, ikatokea lori ikaenda ikamfuata mwenzake, ikaenda kamgongesha kwenye hiyo gari. Kwa hiyo kimsingi gari kubwa ile lori haina tatizo. Maana alikuwa kwenye barabara yake anapita. Kwa hiyo huyo kaja kushoto kwake akaja akajigonga, ameletwa na ile lori. Kwa hiyo tatizo ni ile lori, inawezekana lori ile breki haziko vizuri. Lakini pia tunasema tatizo lingine ni la bajaji. Unapopita kushoto kwa barabara uangalie vizuri magari mengine. Kwa hiyo tutoe wito kwa wanaoendesha magari yao barabarani, wahakikishe breki zao ziko vizuri. Maana inaonekana ile gari ni tatizo la breki. Kwa ile gari itakuwa mbovu. Lakini bahati nzuri madhara yaliyotokea ni kwa ajili ya kile kibajaji. Kibajaji kimeumia, ni cha kutengeneza upya. Kwa hiyo askari watakuja watatoa. Tutoe wito tu kwa madereva wa bajaji, lakini pia na madereva wa magari. Hakikisha magari unaendesha barabarani yako salama. Magari mabovu tutayashughulikia. Kama hilo hapo ni bovu, nishaelekeza lipelekwe kituoni.
Tukio kama hili limetokea maeneo haya, hakuna uangalizi wowote mpaka umetokea wewe, labda unazungumziaje hili?
Hapana, na mimi nilikuwa kwenye patrol kwa ajili ya kukagua swala zima la usalama barabarani na kazi nyingine za polisi. Wakati napita kwenye barabara ndio nikakuta hiyo ajali. Lakini nafuatilia pia Uyole pale kulikuwa na ajali moja ya lori. Ndio nataka nikaione mazingira yake yalivyo. Kwa hiyo sasa hapo ni swala la kuchukua hatua tu kwa hilo lori ambalo ni bovu, hilo ndio limesababisha huyo mwenye bajaji. Mwenye bajaji hana tatizo, tatizo ni huyo mwenye lori.
Huu ni sehemu ya utaratibu wako wa kufanya.
Ya, huu ni sehemu ya utaratibu wangu wa kufanya kazi tu za kawaida.
Pita mzee. Sasa mzee, huku kwenda huku. Hapa kama poti nikipima ati kwanza uwe bajaji. Kama poti
Yeye alikuwa nyuma.